Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview ambayo tunafanya hapa na mmoja kati ya vijana ambao tunaweza kusema wale vijana ambao wamewahi kulelewa kwenye serikali. Unajua maisha yako tofauti sana. Wewe unaweza ukawa unalelewa huku, lakini huyu ni kijana mmoja hapo kati ya watu ambao wamelelewa kwenye serikali. Huyu ni mtoto wa John Samwel Malecela, waziri mkuu mstaafu wa Tanzania, na mzee huyu amekuwa kwenye vyeo vingi sana. Brother, habari ya siku?
Salama, habari ya majukumu.
Safi. Kwanza swali langu la kwanza kabisa, nimekuwa nikikuona kwenye siasa lakini umepotea.
Ni kweli.
Ni kitu gani ambacho kimefanya umepotea tangu mwaka 2015 mpaka sasa umepotea kabisa kwenye siasa?
Ndio.
Kwa nini?
Sio kwamba nimepotea kwenye siasa. Baada ya kugombea ubunge 2015 nilirudi kwa ajili ya kujipanga upya, kwa sababu 2015 nilikuwa mshindi wa pili, lakini baada ya hapo 2017 pia nimegombea uneki mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo sio kwamba nimepotea kwenye siasa. Moja kati ya mambo ambayo kwenye siasa lazima uzingatie, wale wanaopata nafasi ya kuchaguliwa lazima uwape nafasi ya kutekeleza yale walio yaahidi. Sasa hauwezi kuwa kila siku unawaingilia wenzio, unawaingilia wenzio. Hiki kitu ni lazima kuzingatia. Kwa hiyo si kweli kwamba nimepotea kwenye siasa, lakini nimewapa nafasi wenzangu watekeleze yale walioyaahidi.
Wewe ni mwanasiasa ambaye nasema kwamba ni mtoto wa mzee John Malecela. Mzee wako amehudumu katika siasa za awamu ya kwanza, awamu ya pili na awamu ya tatu. Na wewe ulikuwa ukiishi na mzee wako na ni kijana, tunasema vijana ambao wamelelewa ndani ya serikali. Hivi unaona tofauti gani kati ya serikali ambazo alikuwa mzee wako yupo na serikali hii ya awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli?
Kwa kipindi hiki spidi ni kubwa mno. Spidi ni kubwa mno. Utekelezaji wa ilani ni wa hali ya juu. Sio kwamba huko nyuma walikuwa hawatekelezi, hapana. Walikuwa wakitekeleza na walifanya kazi yao vizuri sana. Kila kitabu lazima kiandikwe. Wakati huo wao walifanya kadiri walivyoweza, lakini hata sasa Dr. John Pombe Magufuli anafanya zaidi kwa spidi kubwa mno. Kwa kweli tukiangalia kutoka awamu nyingine zote, kipindi hiki spidi ni kubwa mno ya utekelezaji wa ilani.
Nataka nirudi upande mmoja. 2015 wewe uligombea ubunge. Lakini hivi kati ya wewe na yule dada Mwele, nani ni mkubwa?
Dr. Mwele ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Ni mkubwa kwa umri sana.
Nataka nijue kwamba hivi wazo lake la yeye kugombea urais lilikuwa la kifamilia ama lilikuwa la kwake binafsi?
Matakwa ya kugombea yanaanza kwenye utashi wa mtu binafsi, halafu baadaye anashirikisha familia. Kwa hiyo familia ilitoa baraka zote za yeye kugombea urais, na kwa wakati huo tuliona naye angefaa, lakini vikao vya uteuzi na vikao vingine vyote ndivyo vyenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo ile ilikuwa ni utashi wa yeye binafsi, lakini na baraka za familia.
Hivi nikitaka kuuliza mzee Malecela, mzee wako amekuwa mbunge kwa kipindi kirefu sana, jimbo la Mtera. Hivi unadhani katika kipindi cha yote ambacho amekuwa mbunge, ni wapi unaona kabisa mzee wako alikosea kwa jimbo lile la Mtera?
Hili ni swali gumu kidogo.
Lina ugumu gani?
Ni gumu, lakini ninachoweza kukwambia kwenye utekelezaji wa kazi za wananchi, hakuna mahali mtu unaweza ukaregret kwamba hapa alikosea. Ninachoweza kusema alijitahidi kadiri ya uwezo wake. Ukumbuke wakati hata anaondoka kwenye ubunge 2010 alikuwa tayari ameshafanya miradi ya ujenzi wa dispensary angalau kila kata, kitu ambacho kwenye nchi hii ni majimbo machache sana ambayo walifanya. Sasa nikisema kuna mahali mimi naweza kusema alikosea, hapana. Kila nikijaribu kutizama sioni. Kila nikijaribu kutizama sioni. Alijitahidi kadiri ya uwezo wake na hasa kuwatetea wananchi wanyonge. Mimi kwenye umri ambao nimeona akiwa na hudumu, Asilimia kubwa nilikuwa nikiona akitoa fedha zake za mfukoni, akisaidia watu binafsi yake, kitu ambacho ni kigumu. Wanasiasa wengi kwa sasa hawawezi. Wanachokifanya wanatetea maslahi yao tu, lakini yeye alijitahidi kutumia rasilimali zake, na hata wakati mwingine hata familia tulikuwa tunaona akifanya kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo mimi binafsi yangu hata nikitizama sioni mahali ambapo palikuwa na mapungufu.
Upande wako sasa, tumetoka uchaguzi 2015 tunakwenda 2020. Vipi? Unarudisha tena mguu?
Mimi huwa na kauli yangu moja, nasema kuwa mwanasiasa ni sawa na kuwa mvuta bangi.
Kwa nini?
Siasa watu hawaachi. Ni lazima kwenye kipindi hiki tutakapotizama tunawapima walioko madarakani, whether tutaamua kwenda kugombea au vipi, kadiri Mungu atakavyotupa uhai. Tuombe nafasi, lakini ninategemea lazima turudi twende tukawaongelee wananchi.
Hivi 2015 kwa nini kura hazikutosha?
Ndio. Wananchi wana mamlaka yao. Kwa sababu wewe unavyojipima na wanavyokupima wao na anavyokupima Mungu. Kwa hiyo kama wakati huo hazikutosha, mimi sioni kama ni shida kubwa sana. Sioni shida kubwa sana. Mengine ni mambo ya siasa tu. Wewe unaweza ukaona unafaa kwa wakati huo, wananchi wakasema kwa wakati huu hapana. Kwa hiyo labda wakati huu tuombe Mungu.
Nataka nirudi kwenye ngazi ya familia. Unajua katika watoto wa mzee Malecela, wewe pamoja na Mwele mnajulikana sana. Ni mpo wangapi nyinyi katika familia yenu?
Nikisema tu hesabu hapana. Lakini kati ya watu maarufu ukisema kwenye familia ya Malecela, ukiacha yeye mwenyewe Dr. John,
Kuna mtu nimsahau hapa, Lemutus.
yuko Lemutuzi, yeye ni maarufu sana wa mitandao. Yeye ni maarufu sana. Lakini yuko yeye, yuko Dr. Mwele, yuko Profesa Seche, yuko Jaji Mwendwa, yuko Samueli, yuko Nyagwa. Ndio.
Kwa mimi nilikuwa bado mdogo sana. Kuna yule kaka yenu ambaye sasa hivi ni marehemu, Ipiana.
Ipiana.
Hivi unadhani Ipiana angekuwepo sasa hivi hapa, wewe ungeshinda ubunge wa Mtera?
Kushinda ubunge wa Mtera na uwepo wa Ipiana, hapana. Hilo siwezi kusema. Lakini ninachoweza kumzungumzia ni kwamba kwa wakati huu, kwa zama hizi, Mungu amrehemu aliko, ninaamini angekuwa mwanasiasa mkubwa mno. Kwa siasa za Dar es Salaam, wewe unafahamu ni ngumu sana. Ukisikia mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi naamini angekuwa mwanasiasa mkubwa sana, lakini ndoto zilikatishwa. Mungu ndiye aliyeamua.
Sawa. Nataka la mwisho sasa. Hivi, nataka nijue unaonaje mwenendo wa serikali ya awamu ya 5 na kipi unafikiri unaweza kushauri ukiwa kama mwanasiasa?
Mwenendo wa serikali ya awamu ya 5, kwanza mimi naufurahia. Unajua, wakati mwingine tuache tu haya maneno yetu ya kawaida. Huko tulikokuwa tunakwenda, kutoka tulikotoka, ilishafika mahali mwenye hela ndo mwenye heshima. Lakini sio zama hizi. Zama hizi heshima ni kwa watu wote. Utekelezaji wa ilani umekuwa kwa asilimia kubwa. Ambacho mimi ningeweza kushauri kwa kweli, naomba spidi iongezeke zaidi ya hii, ili tuone matunda ya Tanzania tunayoitaka. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwenye haya aliyotekeleza kwa miaka hii minne, tukimuongeza kipindi hiki tena cha miaka mingine mitano, maana ninaamini lazima achaguliwe tu, ni lazima, kwa sababu aliyoyafanya yanaonekana.
Ukiona mtu anakataa, anakataa kwa maslahi yake tu. Maana wengine wana matatizo, wametumbuliwa, wamefanya nini. Kwa hiyo wanaleta hasira zao kwenye maisha ya watu. Lakini kwenye maisha ya Watanzania maskini vile walivyovitaka vinafanyika. Watu sasa wanatibiwa, madawa yapo, hakuna mahali popote ambapo unaweza ukaenda usiheshimike. Sasa ukiona mtu anakataa, anakataa kwa yale ya kwake binafsi. Wedha kuna mahali yeye ana mapungufu na wengine wanaogopa kusema, wengi walikuwa wezi, wapiga dili, dili hakuna tena. Sasa dili zikishakosekana usitegemee watu wakakupenda. Lakini hawaangalii maslahi mapana ya wengi. Wengi walikuwa wananyanyasika, wengi walikuwa wanateseka. Sasa zile huduma zao zinapatikana. Sasa wapi utamlaumu? Niombe Mheshimiwa Rais, ongeza spidi zaidi ya hii ya sasa, kwa maana Watanzania wanaona matunda na wanayafurahia. Sisi ndio tunakaa na wananchi huku, sisi ndio tunaokaa na wapiga kura. Wengi wanafurahia hizi huduma ambazo walikuwa wanazikosa kwa muda mrefu. Yale manyanyaso, kila ofisi ukienda unanyanyasika, njoo kesho, njoo kesho, hakuna sasa. Ila hatusemi kwamba wameisha. Bado wapo, bado wapo wachache. Kwa hiyo spidi ikiongezeka pataonekana. Tunachokitaka Tanzania iwe ya Watanzania, wavune matunda ya kodi yao, waone kodi yao inafanya nini. Hicho tu ndo ambacho watu wanafurahia.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV, Samwel Malecela anasema anarudi tena. Nafikiri jimbo analo kugombea tunalifahamu si wenyewe. Tuombe uzima.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.